Nigeria sijui kwa sababu ni mechi ya kwanza tu wamecheza wakachezea kichapo hivyo, ama wanaonekana kama hawana makali sana katika mashindano haya. Hata katika mechi yao ambayo walicheza mara ya kwanza hawakuonekana kuwa na hiyo hali fulani hivi ya ukali kama ambavyo wamezoeleka. Ukitaja Nigeria katika soka la Afrika, akili inakuja tu moja kwa moja, ni taifa ambalo ni kali kweli kweli katika kutandaza kabumbu uwanjani, kiasi ambacho taifa ambalo linakwenda kukumbana nalo, kwa mfano kama hapa wanacheza na Sudan, unaona kama mlima umeegemea upande mmoja. Tutegemee kiwango kile kile walichokionyesha kwenye mechi iliyopita, ama kutakuwa na mabadiliko yoyote ambayo unayaona katika mechi hii ya pili dhidi ya Sudan?
Hapana, leo naona watabadilika kwa sababu Nigeria wanaangalia historia yao inawapa nafasi. Wao wapo kwenye viwango vya juu vya FIFA ranking, wanaona wanacheza na timu ambayo ya Sudani kidogo ambayo ina utofauti na wao. Lakini pia Nigeria hata ukiangalia mechi ile na Senegal walimiliki sana mpira, walidominate wao sana mpira katikati na maeneo mengi, lakini walikuwa na ufundi mwingi sana wakitaka kufunga magoli ya ufundi. Senegal waliamua kukaa kwenye mpango kazi wa kuamua kuhakikisha wanapata ushindi na kweli waliweza kufanya hilo jambo. Kwa hiyo leo tunaweza kuiona Nigeria ambayo itakuja ikiwa na hasira zaidi, ikizingatia kwamba mpinzani wake tayari ana pointi moja na yeye anatumaini kwamba sina pointi, lazima nipate pointi kwanza hapa kwa Sudani ili niweze kupanga mpango kazi wa kushinda mechi nyingine iliyobakia na kuweza kwenda hatua ya mtoano. Kwa hiyo itakuwa ni mechi ambayo najua leo atakuja na mpango kazi tofauti, na uzuri na mwalimu ambaye ana mbinu nyingi Eric Chelle. Lakini pia wanaweza kukutana na surprise ya Sudani. Unajua Sudani mpira wao wanavyocheza ni watu ambao wanakuwa wana ufundi mwingi sana katikati, wanadominate sana mpira, lakini wepesi sana kutumia nafasi pale inapopatikana. Ni wepesi sana kutumia nafasi. Kwa hiyo leo tunaweza tukaona kitu kingine tofauti na tulivyoona mechi ya kwanza. Mechi zote za kwanza zile zilikuwa Sudan nafikiri alikuwa na uoga, na Nigeria naye alicheza na bingwa mtetezi, lakini baada ya kumiliki sana mpira anaonekana kama vile aliona kwamba anamudu. Lakini Senegal alikuja na malengo kwamba sisi tunachohitaji ni ushindi. Kwamba wao wache wacheze, mwisho wa siku sisi tunahitaji ni ushindi na kweli ushindi wakaupata. Kwa hiyo unaona tunaenda kupata bonge la testi mechi ambayo inakwenda kucheza usiku huu.
Sawa. Nigeria kuna wachezaji wa kuchungwa bila shaka kwenye hii mechi, na Sudani lazima waangalie hawa wachezaji. Hebu tuwapitie hawa kidogo.
Kwa maana ya vikosi kwa pande zote mbili na kile ambacho wanakwenda kukiofa. Ukitazama kwenye kikosi cha Nigeria, amini kwanza kwa Sudan, tuanzie hapo. Kuna Ali Abdallah Ali, alafu aina wa kushambulia, lakini pia Mazin Fadul ndio eneo la kushambulia, lakini pia kuna Musa Hussein Musa Ali, kwa maana ya Musa Ali jezi namba 23 katika eneo la kushambulia, lakini kuna wale viungo ambao wanasapoti mashambulizi kwenye eneo la ushambuliaji kwa upande wa Sudani. Unakutana hapo na Yasir Amin Taha Omar katika hilo eneo la kiungo, lakini pia unajaribu kuangalia kwa kile ambacho alikionyesha katika mchezo uliopita na jinsi ambavyo anacheza, ni wazi kwamba ni timu ambayo kwanza ina kasi, lakini pia inapambana na wako wepesi sana kwenye kusema kureact. Wakati wao wanashambulia ndio muda ambao pia wewe wakati unamshambulia ndio muda ambao yeye pia anapokea shambulizi na kupoka mpira na kuja kushambulia kwa kasi. Kwanza kutokana na sababu ya wachezaji wengi kujuana na kufahamu wanatoka katika timu moja. Al Hilal ni timu ambayo imetoa wachezaji wengi sana, zaidi ya wachezaji wanne kwenye kikosi kimoja, kwa maana kwenye kikosi cha kwanza. Tafsiri yake hakuna ugumu mkubwa wa kimawasiliano kwenye kikosi cha Sudan. Lakini pili, hata namna ambavyo wakiwa wanacheza kama timu ni rahisi wao kuelewa kwamba sasa hivi tunashambuliwa, turudi nyuma. Lakini pia ni rahisi pia wakati tunashambulia kwa mimi kufika kwa box ya timu pinzani kwa wakati. Moja ya kitu ambacho kilinifurahisha kwenye mchezo uliopita ni namna ambavyo wao walihakikisha kwamba wapotezi mchezo bila kujali matokeo ya mwisho yatakuwaje, au bila kujali walianza kutangulia kupata goli. Kwa hiyo ukiangalia hao wachache ambao nimewataja wamekuwa na wakati mzuri kiasi ambacho wanaweza wakawa sehemu ya kuchungwa zaidi. Sivyo bahati, safu ya ulinzi inacheza ikiwa na pressure kubwa sana kwa baadhi ya nyota akiwemo El Taib Abdallah. Ni mchezaji ambaye alionyesha kadi ya manjano kwenye mchezo uliopita.
Kama leo hii atacheza alafu atamtengenezea mazingira ya kumpress ama kumfanya muda mwingi afanye makosa, maana yake wanaweza wakapata faida timu ambayo itakutana na Sudan kwenye mchezo unaofuata kama wataonyesha kadi ya manjano kutokana na hiyo changamoto, kitu ambacho unaona timu nzima nadhani pengine kocha hakuona chaguo lingine zaidi ya yeye kurudi naye kwa mara nyingine kutokana na pressure aliyokuwa nayo.
Kumtia hasira ile. Wasimtumie nguvu.
Kitu hiko pia kilitokea katika mchezo wa jana, ile mechi ya pili, mechi ya usiku pia ilitokea mazingira kama hayo. Tanzania na nani? Tanzania na Madagascar alikosekana Kagoma kwa changamoto za namna hiyo. Kwa hiyo ni kikosi hiko cha Sudan, lakini unaangalia wana uelewano mkubwa sana kwa sababu wamecheza kwa msimu mzima wakiwa kwenye kikosi kimoja.
Ndio.
UFM. Kutoka.